Bora tungekuwa tunasema kwamba watu 200 na ndo hawana elimu ya usalama barabarani, kiasi fulani ingeweza kuzuilika, lakini kundi kubwa halijapata elimu hii. Lakini inaweza kusema kwa sababu labda na upungufu wa vyuo. Vyuo mwanzoni ilikuwa ni shida. Mtu mwingine anaogopa ukimwambia bwana chuo kiko Mwanza, anaona shida, kiko Shinyanga, anaona shida. Lakini leo hii kwa sababu tayari vyuo viko mkoa wetu, mimi naamini ongezeko litakuwepo kubwa sana la upataji wa elimu kwa upande wa madereva.
Anaongeza kuwa Geita ni mkoa ambao unatakiwa kuwa na vyuo vingi kuliko ilivyo sasa ambapo kuna vyuo vitatu tu.
Upande wa wanachama wangu nina wanachama karibu 247 hivi, lakini naamini wote wamepitia mafunzo ya udereva kwa sababu usajili sisi kutumia kusajili wewe tunatumia leseni yako pia na cheti chako. Sasa hivi vitu vingine vinakuwa viko kitaalamu zaidi, lakini vile vile katika watu 240 na kwa mkoa wetu hawatoshi, hawawezi kuzuia tu ajali hawa watu.
Kamanda wa usalama barabarani mkoa wa Geita Alfred Hussein amesema idara yake inazidi kutoa elimu kwa wananchi na mpaka sasa amefanikiwa kupunguza ajali, ambapo kwa mwaka 2015 kuanzia Januari hadi Mei ajali za vifo zilikuwa 50 na mwaka huu 2016 ni ajali 30.
Katika hali ya kawaida yule dereva ambaye amepata mafunzo hawezi kufanana na dereva ambaye hajapata mafunzo. Tumekuwa tunalizuia hilo kwa kuendesha operation barabarani kwa kufanya doria kuhakikisha kwamba tunakamata wale madereva wote ambao wanatumia barabara pasipo mafunzo ili kwenda vyuoni, kwa sababu kwenda chuoni ni matakwa ya kisheria. Kila dereva anapaswa aende chuoni, na baada ya hapo ndo tumfanyie tathmini kuona kwamba ameweza kumudu vipi mafunzo kivitendo na kinadharia.
Aidha, amewataka wadau wazidi kujitokeza kujenga vyuo vya udereva ili hata waliopo vijijini wapate fursa kujifunza.
Matajiri wetu wale wamiliki wa magari hawaruhusu madereva kuja kujifunza. Ajali zinatokea nyingi kwa sababu watu hawana elimu. Ajali zinatokea nyingi kwa sababu ufahamu wa watu bado umebanwa. Lakini kama wangekuwa wanaruhusiwa kuja masomoni, tungekuwa tunawafundisha mbinu mbalimbali.